Habari za usiku watazamaji wa Manara TV. Tupo tena katika kipindi cha Manara Hour na leo tumemleta mgeni mashuhuri, nimwite msanii mashuhuri miongoni mwa wasanii mashuhuri tulionao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, mwanadada GIGY Money. Kwanza, kwa nini GIGY Money?
Kwa sababu napenda hela, kwa sababu jina langu ni Gift, kwa hiyo Gift ikazaa Gigi. Money kwa sababu ya hustle na utafutaji, na kuna historia ambayo niliamini nikijipa money itanisaidia, which is naona ni kweli. Sikuwahi kumuona babangu. Kwa hiyo babangu nilikuwa nasikia ana hela, ana hela, ana hela. Kwa sababu basi mimi nitapata tu hiyo money kwa kwangu, kwa mimi GIGY Money.
Babako alifariki ukiwa mdogo
Yeah, alifariki. Sio sana, kama miaka 10.
na umelelewa na pande zote mbili, baba na mama.
Hapana. Nimelelewa zaidi na upande wa mama. Kwa bibi nilikuwa naenda, sio kwa baba, kwa bibi upande wa baba. Likizo moja moja.
Wapi ulikuwa umezaliwa?
Nimezaliwa Dar es Salaam, Temeke, chooni.
Chooni kwa maana ipi?
Uchungu wa mangu alipata chooni. Kama Yesu Mama Maria alipata uchungu kwenye boma la ng'ombe, akajifungua pale, na mimi nilipata chooni na akajifungua pale.
Okay.
Kikubwa afya.
Hii sasa kuzaliwa chooni maana yake nini? Yaani kwako wewe tafsiri yake ni
Mwanzo ilikuwa inanitesa wakati mdogo. Nilikuwa najiona niko tofauti na watoto waliozaliwa hospitali. Kwa kuamini sio baraka, naona haikuwa kitu kibaya.
Okay. Wazazi wako asili yao wapi?
Baba yangu ni Mnyakyusa, mama yangu ni Mwela na Mdengereko, au mwenyewe anapenda kujiita Makonde.
Aha. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Temeke, tuseme mtoto wa TMK
Hatari hatari, Kurasini moja.
Kurasini. Na makuzi yako pia ni Temeke. Elimu yako pia uliipatia Temeke.
Yeah. Yote mpaka sekondari kote
Shule ya msingi na sekondari ulisomea wapi?
Mivinjeni Primary School. Mamangu hakutegemea nitafaulu, ila nilifaulu kwenda kidato cha kwanza. Shule inaitwa Kekokutwa.
Ipi?
Keko, ipo Keko Furniture kwa.
Okay.
Nakumbuka kipindi mimi naanza shule ndio ilikuwa mwaka wa pili tangu shule imefunguliwa na serikali. Yeah, ilikuwa mpya.
Ikikupendeza unaweza ukataja umri wako sahihi.
Yeah, kwa hiyo na miaka 25 baada ya miezi miwili natimiza 26. Nimezaliwa 1997.
1997. Oh, kwa hiyo nazungumza na mtoto wa Temeke, mtoto wa TMK. GIGY Money ni mtoto wa TMK.
Ndugu yake Juma Nature.
Ehe, uliingiaje kwenye sanaa ya muziki?
Nilitamani nimuona mama yangu. Watu kama kina Juma Nature, kina Tale Fela, Duli, ni watu ambao nimuona mama yangu karibu nao, which is sisemi mama yangu ameshindwa ku keep up with the fame, ila mimi nilitamani sana, yani wale watu nilikuwa napenda, kwa sababu naona kwenye TV, naona kuja nyumbani, that means my mom she's someone, lakini yeye mwenyewe kwa anajichukulia labda tuseme tu mimi ndio nishazaa nishamaliza. So nimekuwa kwenye akili ya kusema natamani kuwa kama mama, ikiwezekana zaidi kama mama yangu.
Na uliingia kwenye muziki mwaka gani?
2006 kama so, 2006,
2006 ulikuwa na miaka 9 au 2016?
2016, nimechanganya 16 kama sio 15 ndo nimeingia. Nilikuwa najiingiza ingiza, which is nilikuwa bado umri wa kuwa shule, lakini unaona kabisa unahitaji kazi kwa sababu maisha pia, mama yangu umri ulivyokuwa unazidi kwenda na unavyozidi kukua, kipato hakikuwa kizuri sana kama alivyokuwa msichana. Kwa hiyo
Na kwenu mmezaliwa ngapi?
wanne upande wa mama, upande wa baba arot.
Lakini wote mnafahamiana ndugu zako wote, hata upande wa baba.
Sio kusema wote. Nimepata kuwaona baadhi kwenye msiba wa baba tena. Ndio nilipata kuwajua ndugu zangu wengi pale, lakini upande wa mama ndo nachukulia family, ndo ukoo. Upande wa baba nachukua tu nina ndugu, wadogo zangu wapo, hatujakuwa pamoja, hatujua ni tabia. Pia nina imani mbaya nahisi. Na mimi nisingekuwa maarufu nisingewajua au wasingenitafuta.
Temeke wengine katika makuzi yaliyopo au uhalisia inatajwa ni eneo hatari sana kwa malezi ya watoto.
Uhuru umezidi ya. Inawezekana kweli.
Bange nyingi,
Uhuni mwingi, wizi mwingi,
Uhuni mwingi, uzinifu mwingi. Is it true?
ubakaji ya watoto kupotea.
Ubakaji. Wewe ushawahi kubakwa katika umri wako?
Hapana. We Manara. Mpaka natafuta tisho. Unibake au nitake mwenyewe.
Haujawahi? Maana umekulia katika makuzi kama uliosema ubakaji.
Sijakaa kitemeke Temeke pia. Nilikuwa ni kweli nimezaliwa Temeke. Nachopenda kushukuru hapa kupitia Manara TV pia bibi yangu bado yupo, ana muda mchache na uwezekano mwingi, Mungu kambariki. Bibi yangu amenisaidia sana, alikuwa ni mama wa kanisa. Kwenye zile likizo ambazo nilikuwa naenda kwa upande wa baba kwa bibi sasa, nilikuwa kuna vitu na adapt vingi ambavyo nikija nyumbani sivioni. Sio, unanielewa? Naona kabisa nikiwa huku naona napelekwa kama mtoto, yani mtoto mdogo, lakini nikiwa huku ni mtu mzima. Ukirudi shule inabidi ujipikie, ujiandalie, ujilinde. Ukirudi unaulizwa umekutana na fulani, nimesikia, yani mpaka kuna masuala ya kiutu uzima ulikuwa unapata kwa sababu ya malezi. Lakini huku ulikuwa uwekewe mazingira kama kuna mwanaume, utaulizwa kuhusu madaftari, utaulizwa shule umekuwa wangapi, wewe inabidi ufaulu zaidi hapa. Lakini kwetu daftari lenye mamangu alikuwa tu busy pia, siwezi kumlaumu. Ni mama ambaye ana watoto wanne ambao baba tofauti wote, na yeye ndo baba ndo mama. Kwa kusema kwenye malezi yetu siwezi kumlaumu sana mama, ilibidi nijilee mwenyewe, ndio maana niwe hivi, sababu yeye kunizaa na kunipa hafu ya maisha yake mimi ni kitu kikubwa. Nikiangalia kwenye utu uzima sasa hivi Manara, mamangu kafanya vitu vingi sana vya utu, vya kibinadamu, vya kinyama, lakini yote kwa ajili yetu, kwa ajili ya sisi tu hapa. Kwa hiyo I'm like, kweli Uswahilini inatokea malezi mengi mabaya, lakini kuna sababu nyingi kubwa ambazo elimu ni ndogo sana ya kuhusu watoto, malezi pia. Mtaani elimu dunia hamna. Wao let's say social hii hivyo wanaita mitandao. Unanipeleka mitandaoni, wanachukulia ni against God, wanachukulia ni kumdhalilisha, wanachukulia ni kumnyonya, kwa sababu anataka kuishi maisha yake free, kama kasutana na mtu asutane, kama wanadaiana, lakini hajui kuna limit ya vitu. Huko ndio unachokosa mtaani au Uswahilini. Lakini maisha ni kama watu wengine tu, ila elimu dunia hawana.
Siku ya kwanza ulipoona wimbo wako katika TV, yani wakati unaangalia, ulijisikiaje? How do you feel it?
I feel a star. Niona he, nimetoboa. Hiyo ndo nilichofeel, lakini ukweli ilikuwa ni sina lolote. Yani seka push kamush, sina mbele nyuma. Hapo yenyewe nasubiri ugali wa nyumbani. Tunaona nimeweka kwa East Africa TV, naona he, nimetoboa. Is that me? Alafu niko kibonge. Ilikuwa nyimbo ya kwanza, alafu bado nilikuwa video queen. Kwa hiyo imetoka nyimbo ambayo nimeshiriki kama video queen, ikafuata nyimbo yangu, alafu ikafuata nyimbo ambayo nimeshiriki tena. Kwa hiyo nikajiona star, lakini kitu kinanitambulisha zaidi ni video vixen. Kwa hiyo nguvu haikuwa kubwa kama ile kujiamini kwamba wow, kumbe unaweza kaona watu na ikawafikia, so let me do it hivyo. Yani haikuwa feeling ya ajabu
Lakini Gigy, miaka ile wakati mnaanza kuimba, social media ndio kwanza ilikuwa inachanganya, yani haikuwa na nguvu ya kiasi hiki ilicho nacho hivi sasa.
kiukweli.
Nyimbo yako au wewe ulipoanza kujulikana kwamba ukipita mahali yule GIGY Money through labda video au social media, yule pale Gift, unajisikiaje ukitembea barabarani kutana na watu wanakujua, watu wakupenda, labda watu wanaomba picha, wanaomba kwenye snap?
Kuna hisia mbili tofauti kwa mtu maarufu, naamini wote, ila wengi wanaificha hii moja. Sio kila muda unajisikia raha, honestly. Sio kila muda unajisikia vile furaha kama watu wanavyo expect. Let's say mtu maarufu ni kioo kwako, lakini hicho kioo nyuma inawezekana kulipa kwa rangi ndio unaona kioo, inawezekana nyuma huko kuna platinum ndio maana unajiona. Yaani uko nyuma usikute kuna ukungu mzito ndio maana unakiona kioo kinang'aa, which is kuna giza ndio maana unapata mwanga, si ndio? Mimi naweza kukutana na mtu sasa hivi akanijia na vibe, aje ila akakutana mimi sina vibe. Yaani kabisa mlow like yani I'm like sawa, I love you too, which is kwa shabiki anajisikia vibaya, ila mimi nakuja kwenye hicho kioo unachojiona. Mimi na mambo yangu mengi, kuna muda nivuruga mengi, natembea nimependeza, kilemba sijui magauni, lakini my mind is not settled. Jina Gigy unayemuona wewe na unaitamani Gigy awe, sio Gigy mimi. Sina hiyo hela ambayo unaanza kusema Gigy anapendeza, Gigy ame level up. Yani Gigy, which is natamani ungekumbuka Gigy pia ni Mtanzania, na Tanzania tukisema kwa maarufu ni kupendeza tu, hamna mwenye hela.
Maisha yako yamegubikwa na Utata, utata, unaweza ukasema Gigy ni msanii mrembo lakini mtata mtata. Magomvi ya mitandaoni na magomvi ya kwenye magrupu ya
Mashoga mashoga.
mashoga mashoga. Niliwahi kuona kwenye social media ugomvi wako na msanii maarufu nchini Nandy, si zamani kidogo, na hapa katikati tena tukaona sakata lako na mzazi mwenzio, lakini baadaye tukasikia mmesameheana.
Zamani kidogo.
Hebu tueleze utata wako wewe ukoje? Yani kwa why yani wewe mwenyewe unajichukuliaje? Uko katika position gani ya utata na wewe? Gigy mtata, Gigy sio mtata.
Okay. Siwezi kumwambia mtu achukulie Gigy sio mtata au Gigy mtata. Take me wherever you can take me. Aje unanielewa, uje kufanyia utata. Let's start there. Yote ninayemfanyia utata ana tatizo na hataki kulikabili. Why? Mimi ni mtu ambaye tunakaa hapa kama tunadanganyana, niambie kabisa Gigy hapa tunadanganyana. Kwa sababu mimi am best online. Kama tunaishi kwenye ukweli, niambie Gigy hapa ni truth and dare, like I dare you to tell me the truth. I'll give you fact. Watu wengi tunaenda hapo kwenye utata kwa sababu hajiwezi kunionyesha nyama ukaniambia marage. Yaani mimi ni mtu ambaye inawezekana watu 100 wakasema ndio and then I can say no. Sijui mtu unamuelewa na mtazamo, siangalie hapa tu, watu wengi tuna picha ya mbele, lakini kutoa picha ya mbele kuna picha ya mbeleni. ENI tunaiachaga sana mbeleni. Mimi naambia sawa, sasa hivi kapata ila kakosea, utaona kesho. Which is kwenye ile kawaida, mimi sio mtata. Mimi sipendi kupingwa ikiwa simuingilii mtu. Mimi sipendi kuingiliwa. Mimi siingilii mtu, naingilia jambo. Watu wanashindwa kutofautisha jinsi ya kuongelea mada na kumwongelea mtu. Let's say sasa hivi aje i trend jambo la Yanga, wewe utaanza kuongelea Yanga wamecheza vizuri bwana. Hutosema straight bwana Mayele, bwana Mayele, kwa sababu unaongelea jambo sio mtu, si ndio? Wao wanakujaga tofauti, hawezi kuongelea jambo langu bila kunitaja. Mimi I can talk about you aje bila kukutaja jina, watu wataelewa huyu ni aje, kwa sababu ni jambo, wewe ni maarufu, you put yourself out there kuongelewa, lakini itakuja kwangu mimi, wewe utani attack, and when you attack me unani provoke, na ukini provoke what do you want?
Lakini kuna wakati kama naona wewe ndo unaanzisha hizo provocation.
Yes, honestly, kwa sababu pia I can say mashallah, Mwenyezi Mungu amenibariki. Nimepewa jina ambalo mtu yoyote akisema aliongelee kwa mabaya kwa mazuri ata trend, which is kuna watu wanaelewa, kuna watu hawaelewi. Mimi sina ugomvi huo aje kama wanaoweka. Na watu wanaogombana na mimi mtandaoni, hakuna mtu ambaye anagombana na mimi akikutana na mimi hivi. Because I don't talk. You know, like I don't talk. Yani kama kwetu tuna ugomvi, tuonyeshane ugomvi. Ila wanakuja mtandaoni mtu anakuwa kabisa, yani kabisa mnafiki, mimi unafiki siwezi, unaniumiza. Like anataka kuchekea sijui. Baadaye unakuta mtu ana spread rumors za uongo, rumors ambazo hazipo, vitu sio wewe. Na wewe ukisikia lazima utareact like kaongea hivyo fulani, rafiki yangu. Sasa ndio ushikaji gani? Inawezekana mimi nisije nikakuataki jina, ile kwa kujihami na kwa kujua umenidhihaki, umenisema nyuma na nimesikia, utaanza kujiwekea bifu. Ndo nani nagombana naye? Na mimi ikifika stage sikujibu. Na wote hao unaosema nagombana nao, kaa nao tena chini aje. Sijawahi, mimi ni mtu na nusu. Naweza nikasema watu tunaongea sana, tunaficha vitu vingi. Yaani naongea kwa sababu naficha vitu vingi vya moyoni mwangu. Ukinijua mimi, unaweza ukanipenda au ukanichukia. Yote yatakuwa maamuzi yako, lakini naongea sana kuficha vitu vingi kwa sababu mimi sio mtu wa kuchezewa na sipendi kuchezewa, which is kuchezeana ni kitu kibaya sana. Na ukiruhusu mtu akuchezee ndio inakuja kukuta mtu. Mimi nishakaa nyumbani miezi 6. Kuruhusu kuchezeana chezeana tu, lakini serikali haichezewi, umeona? Kwa hiyo huwezi kuruhusu mtu tena akuchezee kwa sababu wewe mwenyewe ukicheza watu wanakuadhibu. Au mtu anichezee, kwa yaani like hatuwezi kuchezeana tena.
Gigy, hebu niambie hili sakata lako na mzazi mwenzio, hebu twende hapo. Nimeona wengine wamesympathy na wewe, wengine wameona kama unatafuta drama kwa ajili ya nyimbo mpya ambayo ina trend hivi sasa, lakini wengine wanakuona ni ule ule Gigy mkorofi, Gigy mtata, Gigy mtata.
Mimi mtata.
Na nimeona clip moja nje ya nyumbani kwako na kama vyombo vya dola hivi vilikuwa vimekufuata na nini, lakini mkatoleana maneno makali. Baadaye nikasikia mmesameheana. Unajisikiaje kwamba tukio kama lile limekuletea fadhaa?
I have nothing to judge. Mimi narudia tena, mimi sio Mungu. Mimi nina ushenzi wangu, nina ubaya wangu, nina uchafu wangu, lakini pia nina mema yangu na mazuri yangu Na uungwana wangu na mambo mazuri naweza kuendelea kuyafanya. It doesn't matter who you are. Kwa tukio la siku ile ile haikuwa kiki, eh? Ilikuwa kweli na limeniumiza, limenipitisha kwenye depression. Inawezekana sio ya muda mrefu kwa sababu sijakubali matatizo. Me always I want something problem to give me happiness au pain give me happiness. Sababu huwezi kuumia milele na huwezi kusema eti oh, kwa nini nilizaa na huyu, that means I want my kid to be dead. No, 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 no. Nashukuru kwa kila nachokilisi kutoka kwa mwanaume nilozaa naye. Lakini at the same time mimi sikuwa tena kabisa nionyeshe sheria sio mabavu yangu kwa baba wa mwanangu kwamba umenikosea bana. Sababu obviously wanawake wote Tanzania kwa upande wangu aji wote na alikosea kweli. Mimi nilichukua uamuzi gani? Mimi nina simu. Kiumbe nilicholala nacho nimelala nacho mimi. Tumeshia godoro na shuka. Tunajuana tukiwa watupu hatujavaa chochote. Kwa nini simpigie? Nikampigia. Nikamwambia ushanifedhesha, lakini mpaka sasa hivi fedhea mimi sichukuli fedhea, nachukulia kama imekuharibia kwenye career yako namna moja na nyingine. Wewe ni mwanaume. What do you worry about this to end? Tuendelee na kesi kwa sababu sidhani kama utashinda. Ukiangalia kawaida kwenye videos alikuja pia na mama mtoto wake ambao ni mkewe, which is mimi pia ni mama mtoto. Tukisema ni mtoto kama yeye mtoto ni weapon, mimi pia na mtoto ambaye namlea mwenyewe sasa hivi naenda mwaka wa 6. Sasa I was like
Unamlea mwenyewe, what do you mean?
namhudumia mwenyewe kuanzia kula, mavazi, shule, na kwa mwaka ananicost almost point five million, yani 5 million point something kwenye shule tu. Toa nguo mpya, toa sikukuu, toa kitaka pizza, burger, toa chocolate za kila siku. Which is ni ashakuwa ni moja ya maisha yangu. Hela yangu haiendi kokote zaidi kwa mwanangu. Kwa hiyo it's like hata ugomvi uishe uendelee, she's still under me.
Upati support kutoka kwa mzazi mwenzio ya kulea mtoto
Imeanza rahisi wiki hii na sio financial.
katika miaka 6, katika miaka 6
Sio financial, yeah. Katika miaka 6 kipindi Maila mdogo sana na miezi kadhaa tulikuwa tujasema tumetengana serious, ilikuwa anakuja anamuona analeta alichonacho, mashallah. Huwezi kujua mwanaume pia ana njia ngumu za kupata. Mimi mwanamke. Kwa tulipofika stage mpaka nilipoona mzazi mwenzangu hatuwezi kuendelea, na sababu haikuwa mtoto, na alinitolea mwenyewe ndo aliniambia hataki kuwa na mimi, nakumbuka. Na mimi kwa nilikuwa nalazimisha sana mapenzi hicho kipindi, sababu nilikuwa sitaki kumlea tena mwanangu baba hamna, kama mimi nilivyotoka kwenye familia yetu na story. I didn't want story to be repeated. Lakini unasema kuna vitu vipo kwenye family, kwenye mlongo, kitaenda kitamkwepa, kitakukuta wewe tu, which is you can run from it. So nilijaribu na mimi ukaribu mwingi kwenda mtandaoni kwenda namtukana baba mtoto wangu, si huduma, sipata shida huduma hizo, aje natumia shilingi ngapi unanionaga. I wanted him to be close with the kid, to be close with the family. Nilikuwa naamini hata kama ndio ameshindwa kunipenda mimi, he can still love mtoto, which is nimepambana sana mwanangu apate upendo wa baba. Sio hela jamani, hela Tangu najua nilichozaa nacho, tangu na mimba najua naweza naye, namjua. Kwa kusema sasa
hapo hapo ni wanaita jigala au jagula.
Ndio nini?
Eh? Wanaume mzazi mwenzio ni mwanamume ambaye wewe ndo unasaka, yeye ndo anakuwa,
Hapana, tumekutanishwa na Bosi Ruge mimi na yeye, by the way. Niliitwa kama mtangazaji Clouds Media, hicho kipindi ni muda mrefu kidogo, miaka kama 5 imepita. Kwa hiyo nilivyoitwa pale nikakutana naye ndo kama nini msemaji mkuu, mimi naenda kama mchagizaji ambaye ni co-host wake. Tumeishi, lakini mimi nilikuwa namjua muda mrefu. So let's say alikuwa na kipato chake lakini hakifikii changu. Umeelewa? Ni hata nilipokuwa pale ofisini nilikuwa nalipwa malipo yangu kwa sababu nimetolewa kwenye jina na kuwekwa kwenye radio. Malipo yangu pia yalikuwa ni sijui mara mbili, which is nilikuwa naweza kushare malipo yangu na yeye kwa sababu tulifika stage nampenda sana. Mwanaume kama umpende huwezi kumzalia. Yaani wanawake tuna hiyo kitu. Inawezekana mamangu mbeba mkaila anampenda, nataka kuanza familia na yeye, huo mkaa tutaubeba wote Kwa hiyo it wasn't all about hela, it was love pure, like yani nimepitia vitu vingi sana kwa kuwa pia sikuwa chaguo lake, let's say. Sikuwa mwanamke ambaye anamhitaji kwa muda, kwa sababu mimi alikuwa ananiambia wewe mnene sana. Nilikuwa mnene mnene sana, nitembea na kama mama yangu, I was feeling bad. Ila amenisaidia sasa hivi I'm successful.
lakini bado unampenda rais.
No, I love my kid. No, ule upendo umehamia kwa mtoto nahisi. Kwa sababu siwezi kusema namchukia, ni uongo. Hata juzi alipokuja akamletea sijui Myra some things for snacks sijui ya. I accept it, I love it. Napenda, natamani mwanangu akuwe anaona babake anampa chochote. Sababu he can't pay me what I give my daughter. He can't do what I do. I swear to God, Mungu anisamehe kama anakosea. Na sio kama eti kama anaweza nimuonyeshe nimpe, no.
Hiyo sio, yule sio majaribio. Nashukuru Mungu kanibariki ili nimlee mwanangu mwenyewe. Nashukuru yeye amenizaa na mimi amenizalisha, let's say nimejifunza ninavyovijua. And that's it. To love him it's okay. I love you my brother. I can love him as my baby daddy. Lakini ile mizagamwano nehi.
Ni ndani ya Manara TV, Manara Hour, tupo na GIGY Money, anafunguka kweli kweli. Babake na Levo Muha kutoka Kigoma alisema wewe mahali unapostahili kuishi ni gerezani. Sijakusikia mahali kujibu chochote.
Sio kila mbwa akibweka, kwa sababu wewe pia ni mbwa, inabidi mbweke. Kuna mbwa koko, kuna German Shepherd, kuna puppy. Umeelewa? Sio kwa sababu unaongea sana kila muda naye inabidi ujibishane naye. Baba Levo ukitoa yote ni rafiki yangu, lakini pale nilihisi kanikosea, lakini pia sina muda wa kumjibu mimi. Ila nitaongea hivi. Yeye anaamini mimi nafaa kuishi gerezani kwa sababu labda ikaishi. Yeye ashaye kuvunja sheria na kumdhuru, sio kumpiga trafiki na alikuwa kiongozi actually. So unajua ameshindwa kujiongoza yeye kwanza. Akashindwa kuongoza jimbo alopewa kama diwani. Hawezi kuniongoza mimi. Hawezi kuongoza wananchi kwa kuambia eti au polisi saizi akawaambia eti Gigy aende gerezani. Like yeye mwenyewe ashalikosea jeshi la polisi na anaishi na hicho kitu kwenye moyo wake mpaka kesho. Which is yeye ni mzazi, ana watoto wake. Sidhani kama anaishi yeye kwa alivyompenda kamari na kasino, mama mtoto wake awe jela, wanawe anaishije?
Kwa nini mpenda kamari na kasino?
Ndio Baba Levo kubeti. We tunaendaga wote lakini simseme.
Lakini mwisho wa siku ni marafiki.
Yeye rafiki yangu, ndio maana hata siku unajua kama mimi ningesema sasa ndio eti Baba Levo kama mbaya kwangu. Let me take it bad nimjibu. Mimi nilikuwa mbaya tangu namjua. Sio kwa ajili nilikuwa nasubiri tu siku niguse. Sasa Baba Levo mimi simchukuli ni adui yangu na mimi sijui kama ananichukulia kama ni adui yake. Alijibu kwa ajili tu labda trending au kwa ajili tu aliona sakata lile linaenda na anajua kitu changu nitamjibu, ila sasa jua kwenye upumbavu kuna uelevu na kwenye ujinga kuna ujanja. Kwa hiyo mimi sijui amejiweka kundi gani, ila mimi tu nimemuona ni mjinga.
Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki, na tuko sasa katika kipindi cha short break.